Mazungumzo ya siku 3 kujaribu kutafuta mwafaka wa matumizi ya maji ya mto Nile kufuatia hatua ya Ethiopia kujenga bwawa kubwa la kuzalisha umeme yamemalizika Jumatatu tarehe 5 Aprili jijini Kinshasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kati ya wawakilishi kutoka mataifa husika Ethiopia, Misri na Sudan. Misri inasema mazungumzo haya yanatoa nafasi ya mwisho kabla ya Ethiopia kuendelea kujaza bwawa lake kwa kutumia maji hayo ili kufanikisha mradi wake ambao inasema utainufaisha kiuchumi, lakini Misri inasema mradi huo utawakosesha raia wake maji. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi, ambaye pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, ndiye mpatanishi wa mazungumzo hayo. Misri na Sudan zinasema ujenzi wa bwawa hilo ambalo limegharimu karibu dola bilioni 4 utapunguza maji yanayofika katika nchi hizo na hivyo kuvuruga maisha ya mamilioni ya watu. Ethiopia nayo inasisitiza ujenzi wa bwawa hilo ni muhimu kwa ajili ya kueneza umeme katika nchi hiyo ili kuimarisha sekta ya viwanda na pia kuuza bidhaa hiyo katika nchi za nje. Juhudi za kupatanisha mataifa hayo matatu zimekuwa zikiambulia patupu kutokana na kila moja kuwa na msimamo mkali kuhusu ujenzi wa bwawa hilo la GrandRenaissance. Kwingineko, zaidi ya watu 75 wamefariki na wengine wengi hawajulikani waliko baada ya mafuriko na maporomoko ya ardhi kuyakumba baadhi ya maeneo nchini Indonesia na nchi ya Timor Mashariki. Mafuriko na maporomoko ya ardhi yaliyosababishwa na mvua kubwa yamesababisha maafa katika maeneo kati ya Flores nchini Indonesia na Timor Mashariki na kusababisha maelfu ya watu kukimbilia katika vituo vya mapokezi. Mvua hiyo imesababisha mabwawa kujaa maji na kusababisha mafuriko katika maeneo ambapo maelfu ya nyumba zimeharibiwa, wakati waokoaji wamekuwa wakijitahidi kutoa msaada kwa waathiriwa. Takriban watu 21 wameuawa nchini Timor Mashariki kulingana na afisa wa Timor, vifo vingi vikitokea katika mji mkuu wa nchi hiyo, Dili. Mashariki mwa kisiwa cha Flores cha Indonesia, nyumba nyingi, barabara na madaraja vilifunikwa na matope na kufanya hali kuwa ngumu kwa waokoaji kujaribu kufikia maeneo yaliyoathiriwa zaidi. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.